Somo letu la leo. Fungua Biblia yako na daftari lako tayari kwa ajili ya somo la leo. Haleluya. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mafuta uliyoyaachilia kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa jinsi ambavyo unanitumia kama chombo kwa ajili ya watu wako. Asante kwa ajili ya jinsi ambavyo umeachilia mafuta kwa watu wako kupokea kile ulichokiachilia ndani yangu. Mungu aliye hai, tunakupa wewe sifa, heshima na utukufu. Amen. Amen. Wiki iliyopita tulikuwa tuna somo linaloenda kwa kichwa cha somo lilikuwa linaitwaje? Thamani. Safi kabisa. Thamani au nguvu. Haleluya. Na tukajifunza mambo mengi tu pale. Haleluya. Na wengine wakawa wanaogopa ogopa pale. Jina limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Huko unaenda juu, unaamua unashuka wapi? Chini. Amen. Na leo tunaenda kwenye sehemu nyingine ambayo haipo mbali sana na hapo. Leo tunaenda kuangalia vielelezo vya wokovu. Vielelezo vya wokovu. Amen. Ukiwa tayari wiki iliyopita umeelewa kwa sehemu wokovu na thamani yake. Na wiki iliyopita somo lilikupa nafasi ya kutafakari na kujijua ya kwamba umeokoka ama haujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utajuaje kama umeokoka ama haujaokoka? Tulieleza vizuri wiki iliyopita. Lakini watu wengi huwa wanaoshindwa kujibu kwa haraka. Na napowauliza, nataka kwanza kumwambia mtu, namuuliza umeokoka? Akwambia nimeokoka. Na kama mmegundua, ukichelewa kunijibu zaidi ya sekunde 2 lazima nikupige sala ya toba tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vielelezo vya wokovu. Kitendo cha kuchelewa kujibu, kuna kielelezo pale kinaniambia mimi kwamba huyu mtu kuna vitu anavitafuta. Anauliza hivi, nimeokoka sijaokoka? Alafu anasema nimeokoka. Kuna vielelezo alikuwa anataka kuviunganisha, ajue ya kwamba ameokoka, ajibu nini? Ni kama swali lililokuja ghafla. Sasa nitajibu nini? Nimeokoka. Anajianza kujiangalia, kwani nimetokea wapi hapa? Nimetokea nyumbani ama nimetokea kwa boyfriend ama kwa girlfriend? Akipiga mahesabu alikotokea, leo nimetokea nyumbani, nimeokoka. Anasahau ya kwamba juzi alitokea huko, akalala nyumbani, alipolala akaamkia hapa. Ameyasahau ya juzi, anayakumbuka ya leo. Anatumia vielelezo vya leo kuupitisha wokovu wake. Sasa hii inaweza ikakupa shida kujielewa vizuri kama haujajua ya kwamba kupima wokovu wako kuna vielelezo. Vielelezo ndio vitakavyokupa nguvu ya kujibu haraka kwamba umeokoka. Yes, nimeokoka, nampenda Yesu. Haleluya. Hiyo inaweza kuwa ni kielelezo ya kwanza, lakini pia inaweza sio kielelezo. Kuna wengine akili zao ziko sharp tu. Umeokoka? Yeah, nimeokoka. Na anakuungia hapo. Lakini vielelezo tunavyotaka kuviona ni vielelezo vya kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengi wanasema, hujawahi kukutana na watu hapo mtaani wanasema nimeokoka. Siku moja mwaka juzi ile tulikuwa tumeenda kwenye event fulani hivi, tuko na waziri mmoja. Huyo waziri tumekaa naye hapo. Sasa akaanza kuongea na mimi. Sasa akaona ili stories zipande sana na mimi, maana nilikuwa kimya. Siwezi kuongea kila kitu kwa sababu kuna mambo mengine siwezi kuyajadili, wala siwezi kusema hata wala siwezi hata kutikisha kichwa kwa Kwa sababu kielelezo changu nikitikisa kichwa inamaanisha nimeungana nao. Kwa hiyo ninajitenga nao kwa kukaa kimya. Sasa hiyo waziri alipoangalia akawa nimekaa kimya, akaniongelesha akasema, unajua Pastor Myamba, mimi mwenyewe nimeokoka. Ndio akaanza na hiyo point. Mimi mwenyewe nimeokoka. Hapo naponiona nimeokoka. Ya. Alafu najivunia wokovu. Sasa mimi nishajua huyu bado hajanielewa tu kwamba ni hapa akiendelea kunitingisha nitamwambia juzi alikuwa wapi. Alafu hapo ndio itabidi arudi kimya. Akajieleza pale. Nikasema okay, Mungu akubariki kwa wokovu. Lakini vielelezo huwa vinapishana. Hapo hapo sio ikatokea nini? Akafyatuka tusi hapo hapo. Hajachelewa akafyatuka na jingine, akafyatuka na jingine, hapo akasema samahani. Kwa sababu gani? Anajaribu kuongea kitu ambacho vielelezo bado havionekani kwa udhahiri wake. Kwa sababu vile vielelezo huwa havitengenezwi. Ukitengeneza vielelezo vya wokovu ili mtu akuelewe umeokoka, hauchukui dakika 10. Itadhihirika tu. Kwa sababu vile vielelezo sio vya kutengeneza. Vielelezo halisi vya wokovu ni tunda, vinatoka kama product. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu havitengenezwi, kwa hiyo hustruggle, huhangaiki. Mtu ambaye ndani yake kinywa chake kimejaa matusi na lugha mbaya, akienda kwa wakwe inabidi akae kimya. Hata wakisema yani taarifa habari, yani huyu bwana anaogopa, anajibana kwa sababu sio yeye. Anajaribu kujielekeza kutoa vielelezo kwa wakwe, lakini sio yeye. Sio yeye. Kwa lazima ajibane sana ili apate kuondoka salama pale. La sivyo kielelezo ambacho kiko ndani kitanyanyuka tu. Mpe maneno matatu, mhoji tu. Ukimhoji ataongea sentensi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ukiendelea kumhoji akijisahau, anaanza kujieleza yeye. Akitoa kielelezo kimoja kutokana na maneno mengi, tayari anamtambulisha kwamba ameokoka ama hajaokoka, ni mtu mwema ama ni mtu mbaya, wa kuambatana naye ama kukaa mbali naye, kwa sababu ya vile vielelezo. Kwa hiyo yamkini unaweza ukamwambia mtu ya kwamba nimeokoka, lakini kama vielelezo hivi vichache ambavyo tunaenda kushiriki pamoja leo hapa havipo, basi pana shida kwenye wokovu wako, pana shida, kwa sababu tutauona wokovu wako kwenye vielelezo. Najaribu kuliweka sawa hilo kichwa cha neno la leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwa tunahitaji muda. Nahitaji muda. Mtu mmoja akaja akaniuliza, mchungaji, hivi kwa mfano natakiwa kukaa na mchumba wangu kwa muda gani ili nimuelewe? Naambia mpaka utakaporidhika na vielelezo kwamba vimekaa sawa. Kwa sababu mtu atajibana tu siku ya kwanza, pili ata pretend, atajifanya mwema. Hawezi akajifanya mwema kwa mwaka mzima, kwa sababu maandiko yanaeleza dhahiri. Ni maandiko. Maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba mti mbaya hutoa tunda baya, mti mwema hutoa tunda jema. Mtu hutambulika kwa nini? Kwa matunda. Ukikaa na mtu mbaya utadhihirika tu, kwa sababu kimtokacho mtu ni kile kilichoujaza nini? Moyo wake. Na nitakuhakikishia kwa sababu gani? Ukikaa na mimi hizi amina amina hutaacha kuzisikia. Mtu anaweza akasema na saizi mtu yoyote simu siijui. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kitu kilichopo ndani. Kuna watu huwa wananisalimia kwenye message, mambo.
Yaani ukisema hivyo ujue hiyo isharukwa. Kwa sababu siwezi kujibu. Kwa sababu gani? Naona kama umenitukana. Kwa sababu gani? Kwenye mtini hauwezi kupata chungwa. Kuna vitu ambavyo vinatoa vielelezo, na ndio maana nasema wawili watatembeaje wasipopatana? Lazima kuwa kuna vielelezo. Huwezi ukaniambia we mtu mzuri ukatembea na mtu mbaya halafu tukasema hapana, huyu ni mzuri anatembea na mtu mbaya, huyu ni mzuri ni rafiki yake mtu mbaya. Si kweli. Ukiona wewe ni mzuri unatembea na mbaya, uzuri wako unatuigizia tu, kwa sababu mtu mbaya hawezi akatembea na mtu mzuri. Mtu mzuri hawezi akatembea na mtu mbaya. Mnaweza mkafanya tu kazi wote kazini hivi, lakini hamwezi mkatoka hapa ukasema twende tukakae pale. Mmoja lazima ataboreka tu, kwa sababu utaleta story hii lakini haitapanda kwa mwingine. Mwingine ukileta story hii kama mnamtukana mwingine, utashangaa tu watu wanaachana, wanaondoka. Ni vielelezo, ni vielelezo. Nakumbuka mimi katika kazi zangu tulizokuwa tunazifanya za masuala yetu sio ya uigizaji na nini, kuna mahali watu walikuwa hawawezi kukaa, tukakaa hivi tukaongea, hawawezi, kwa sababu ni either mimi nikae kimya wao wakiwa wanaongea, au mimi nikianza kuongea wao wakae kimya, kwa sababu wanachokiongea hakina ushuhuda kwangu na ninachokiongea hakina ushuhuda kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hakina. Na vielelezo vitakuwa wazi kabisa. Tawaletaga hapa siku moja wale marafiki zangu tulikuwa tunafanya nao, na waje watoe ushuhuda hapa. Nakumbuka kuna miaka ya nyuma nikiwa tunapofanya haya masuala ya sinema tunaenda kambi. Sasa zile kambi sio zinakuaga zote salama. Wengine wakienda kule ndio sehemu yao ya kufanya uovu kwenye zile kambi. Sasa kuna kazi moja ikawa kubwa kidogo ambayo wote tunatakiwa twende kambi. Mimi zile kambi nilikuwa sizipendi sana. Lakini hiyo ilikuwa ni mkataba kabisa umeandikwa pale, ni lazima uende kambi. Kwa nikasaini. Kasema sawa tutaenda. Sasa tuko kule, kila mtu anajiongelea la kwake, kila mtu anafanya la kwake, mpo kambi moja. Kila mtu anataka anajieleza, yani anaishi lakini maisha yake ni kielelezo ya kwamba yeye ni nani. Maisha yake tu ni kielelezo. Sasa nakumbuka mimi niko ndani, nikiingia kwenye maombi muda wa mazoezi nitatoka, taendelea na mazoezi ya pamoja, nafanya hivi na hivi na hivi. Nikitoka hapo tumemaliza, naingia ndani. Wao huko wanaendelea na maisha yao. Tukikutana pale kwa pamoja jioni, tunajadili baadhi ya mambo ya kazi pale, tunafanya nini. Unaona wanavyoongea, wanasema hii ishi haraka, kwa sababu unaona wanaongea mambo ambayo kwako wewe si kielelezo. Kielelezo cha wokovu wangu hakimachi na vielelezo vya maisha yao. Sasa kuna mmoja, mimi ndani yangu nikawaambia Roho Bwana, hii kitu lazima tutaelewana tu, kwa kuwa wao wana display vya kwao na mimi nita display vyangu. Wao wanaonyesha vya kwao kama vielelezo na mimi nitaonyesha vielelezo kama vyangu. Sasa mmoja, sitaki kuwataja kwenye majina kwa sababu anajulikana sana, akaenda kwenye kitasa cha mlango wangu, akashika hivi, akapigwa, akarushwa kwenye ukuta. Alafu akawa kama haamini hivi, akaenda kumuita mwenzake. Mimi niko ndani. Akamwita mwenzake akasema, hivi unajua ukigusa kile kitasa cha miamba nini kinatokea? Ha, unapigwa unajishangaa kama umerushwa kule. Ambia hamna, wewe una mawenge tu yako. Anamwambia. Sasa mimi nimekaa, wanakuja wanaongea kwenye korido, mimi niko ndani. Wanaongea hamna. Mimi niko ndani nawasikia. Yule sasa ndio akashika. Yeye ndio alikuwa anamwambia mwenzie hauna mawenge. Yeye ameshika kile kitasa pa. Yeye ndio hakuamka. Alilala pale pale kwenye korido. Alilala pale pale. Sasa kale kamoja kakaondoka kaliko rushwa.
Kanaondoka kanaita kwa yule nani? Hey, Johnny, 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 mtu fulani ameanguka hapa. Sasa ameanguka pale. Wakagonga akasema mwiteni Myamba mwenyewe, mwiteni Myamba mwenyewe. Wakaingia, kwani kuna nini? Huyu hapa ameanguka hapa. Kaambia ameanguka na shida gani? Kaanguka hapa. Kamuombea dakika moja papo, nikasema simama. Jasho linamtoka namna hii. Akaondoka. Anashindwa hata kuniangalia, akaondoka. Sasa wamekaa kule wakaanza kuelezana kwamba unajua kule kwenye nani, kwenye chumba cha Myamba ukigusa pale kinatokea hiki na hiki na hiki na hiki. Mmoja wa dini ya tofauti na sisi akasema, nyinyi hayo mambo hayapo. Hayo mambo hayafanye nini? Hayapo. Halafu akanisemea vibaya kuanzia mimi na ule uwepo wa Bwana uliopo pale. Sasa yeye akatulia. Kesho yake kuna mahali ambapo tunabidi tujadili, tunacheza sini moja pale. Alafu yule director akasema, sasa naomba kila moja wale ambao mnashiriki sehemu mwende mkakae sehemu moja ili muweze kufanya nini? Kufanya rehearse. Kaambia twende chumbani kwangu. Haleluya. Twende chumbani kwangu. Alipofika kule anaangalia hivi haoni. Anataka kuongea haongei. Akasema mimi sitaki tena. Akasema mimi sitaki tena. Akaenda akamwambia yule bwana, mimi sitaki kucheza na huyu bwana, sitaki tena, sitaki tena. Akamwambia sikiliza, toa sababu za msingi. Mimi nikimwangalia naona kama kuna moto unazunguka hivi, najisikia kuchanganyikiwa. Mmoja akamwambia, sasa mimi hayo mambo ya jana yake sielewi. Mmoja akamwambia akasema, wewe si ndio jana ulikuwa unatukana wewe? Si ulikuwa unatukana jana wewe? Ndio naanza kusikia alikuwa anatukana nini. Sasa alivyosema yale maneno, hasira ya Mungu ikaingia ndani. Kaambia mimi najua wewe huelewi. Simama pale. Naomba ujikaze vizuri. Jikaze vizuri. Wewe una misuli. Jikaze vizuri. Hasira ya Bwana ina nguvu zake. Alivyonyoshiwa mikono, alirushwa kama umeme hadi kule. Aliponyanyuka akasema, naomba tukae pembeni wawili tuongee. Tulivyokaa hakuanza kuongelea yale tena. Akaanza kuongelea habari za changamoto ya ndoa yake. Nauliza sasa, haya mambo yametokea wapi? Lakini ni kwa ajili ya vielelezo vya nguvu ya Mungu iliyokuwepo mahali pale. Sasa kuanzia pale tena, hata wale marafiki wachache niliokuwa nao wakapotea. Nikawa nikiingia watu kimya. Sasa na mimi nitafanya nini hapo? Zaidi ya kufanya la kwangu la kiofisi, baada ya hapo na mimi niondoke nikakae wapi? Chumbani. Baadaye wakawa wanaondoka usiku, wanaenda klabu, wanapita pale wananyata. Tupitaje hapo? Naambia jamani, mimi sio bosi wenu. Na mimi ni mfanyakazi kama ninyi wote, tumeingia mkataba mmoja, mnanyata kwa nini? Kwa nini wananyata sielewi. Sijawahi wakataza wala sijawahi wahubiria. Lakini kielelezo cha kwamba huyu mtu ana nguvu za Mungu, heshima inaanza kupitia kile kielelezo. Anaona akiniona naenda klabu, itakuwa mbaya. Itakuwa mbaya sana. Kwa anapita na nyata ili nisione alichovaa. Na akirudi anarudi wamenyata nisione walicho kivaa. Hasa nikikiona mimi, wewe ni mtu mzima na maisha yako, nitakwambia usivae nini uvae nini. Lakini kielelezo kinaanza kutengeneza mazingira ambayo hata wewe mwenyewe kuna watu watakukimbia. Kama kielelezo cha wokovu kikionekana ndani yako, kuna watu watasema mimi na wewe urafiki basi. Na kama umesimama vizuri, hata huyo mchumba ambaye unamwangalia upati shida ya kwanza kumchunguza. That power, ile nguvu inayotoka ndani.
Itakutana tu na ile nguvu ya uharibifu iliyo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ikikutana ile nguvu ya uharibifu iliyo ndani yake, baada ya hapo vitu kwisha habari. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mmoja alikuwa ananishuhudia, yuko hapa hapa. Alikuwa ananishuhudia, yuko hapa hapa. Sasa kuna maombi fulani mchungaji uliyafanya. Na yale maombi baada ya kuyafanya nikasema kupitia maombi haya yakadhihirishe kitu fulani. Anakuambia siku ile ile alivyoonana na mwenza wake kuna kitu kikanyanyuka. Kilivyonyanyuka akasema, kumbe huyu ndivyo alivyo. Tayari kimeenda kufichua vitu ambavyo vilikuwa vimefanya nini? Vimejificha. Akasema kumbe ndivyo alivyo. Aha. Akaondoka. Haleluya. Alivyoondoka akaanza kuwaza, akasema sasa hiki kwa nini kimetokea? Kwa nini kimetokea? Akaja kwa mchungaji, akaja kwangu akaniuliza, mchungaji, hichi kwa nini kimetokea? Nikamwambia hivi, kuna mahali Mungu anataka watengeneze. Kuna mtu anielewa? Kuna mahali Mungu anataka afanye nini? Awatengeneze. Hapo sasa tukajikuta tunaanza kuongea mambo mazuri ya kutengenezana. Sio kama nielewa? Yakaanza mambo mazuri ya kufanya nini? Ya kutengenezana, kwa sababu ya kile kielelezo ambacho kimetokeza. Sasa nikaanza kumjenga huyu mtu, nikamwambia wewe sikiliza. Nataka kuna 1 2 3 ufanye, 1 2 3 usifanye. Sasa kumbuka kilichotokea. Alipopoteza kielelezo cha wokovu wake, kila kitu kikaribika. Kwa sababu kipindi tuko katika hali ya kutengenezana, nikamwambia sikiliza, nataka uende sasa ukamwite yule mchumba wako aje. Umwite yule mchumba wako afanye nini? Aje. Yule mchumba wake akaja. Mchumba wake amekuja, nikampa tena, nikamwambia unajua kilichokuponya ni nini? Nikamwambia Mungu ametaka kulifichua hili. Sasa linda vielelezo vya wokovu wako. Akaniambia mchungaji, ninavilinda vielelezo vya wokovu wangu kuanzia leo. Kuanzia leo nalinda vielelezo vya wokovu wangu. Nikamwambia sikiliza, kuna dalili za kulinda vielelezo vya wokovu, tutaona. Nitaenda kufundisha. Baada ya wiki ya kwanza, wiki ya pili amekuja, wiki ya tatu hajaja. Wiki ya nne namuuliza mbona hujaja? Aambia mchungaji nitakuja tu, nitakuja. Nikamwambia Jumatano ya leo nataka uje. Hakuja. Ilikuwa ni ya wiki kama mbili zilizopita. Sasa juzi kama sio jana nikambana. Nikamwambia wewe, nilikuambia kielelezo kimoja, ukae mbali na huyo mchumba wako. Watoto mwapeleke sehemu fulani wakatulie, ninyi kama ninyi mkae mbali. Nikamuuliza, je, ulishawahi onana naye? Akaandika tu MMH. Ina maana gani? Namuuliza ulishawahi onana naye? Ameniandikia tu MMH. Baadaye nikamwambia, nikasema sasa sikiliza, hebu nieleze vizuri. Kama Mungu alimfichua huyo mtu wako, halafu nikakupa vielelezo vya wokovu, leo nilikwambia watoto na nyinyi muende mkakae sehemu nyingine, huyo bwana mwache akae sehemu nyingine. Kitendo cha wiki moja tu kukaa, mchumba wake amekuja mahali hapa, yuko tayari kwenda kumtolea mahali. Umenielewa? Kulinda tu kielelezo, mchumba wake yuko tayari kwenda kumtolea mahali. Yeye ameshindwa kulinda kile kielelezo.
Baada ya kuona mchumba wake ndio yuko anahangaika, anaenda huku, anaenda huku, anakimbizana, anaenda sio kwa dadake kwa nani, yuko mchumba wake amechanganyikiwa, anakimbizana. Yeye akaona kulinda kile kielelezo kama anapoteza muda. Baada ya kuniandikia MMH, nikaambia sasa nataka ueleze, uninyoshee maelezo. Akaniambia kweli mchungaji, sijajua kwa nini nilijikuta tu naenda tena kwake. Yaani amekimbiza, yeye amehamia kule, alafu akajikuta anaacha watu, anarudi tena wapi? Kwake. Nikamuuliza hivi, ulienda ndiwe? Nikasema baada ya wewe kwenda kwake, kwa sababu unajua kilichotokea nini baada ya pale? Akasema zile spidi zote za mchakato wa kwenda kutoa mahali ziliishia pale mpaka hivi ninavyoongea. Nikamwambia njoo. Njoo. Hakuja, na hata leo hajaja. Unaweza ukanielewa kwamba wokovu sio maneno. Wokovu ni vielelezo vinavyotokea ndani ya maisha ya mwamini ambavyo vina nguvu ya kucontrol dunia ya wokovu wake. Sasa huyu mtu kwa nini amekataa kuja? Kwa nini haji? Kwa sababu amepoteza ile kielelezo cha wokovu wake. Kikipotea kile, unaanza kujiona kama Kaini, kama Adam na Eva. Baada ya kupoteza kielelezo chao kwa Mungu, wakaanza kujiona wao uchi. Swali linakuja, mwanzo alivaa nguo? Swali walikuwa wako vile vile. Leo imekuwaje wako uchi? Kuna kielelezo wamekipoteza. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa watu tunaoangalia maisha ya wokovu, hatuangalii maneno. Maneno ni sehemu ndogo sana. Haleluya. Tunaangalia vielelezo. Fungua na mimi kwenye Waefeso. Waefeso sura ya 4 mstari kuanzia ule wa 29. Anasema hivi, neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaolisikia. Umeona hicho kielelezo eh? Kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke wapi? Sio kwa hali ya kujitengeneza. Ngoja niongee neno jipya. Okay. Mpendwa, hilo bado halijazaliwa kwako. Lakini kama ni kielelezo cha wokovu, neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako. Hebu tufanye kama unajiongelesha wewe. Fanya kama unajiongelesha wewe. Tengeneza Kiswahili kizuri hapo. Hiyo sio Kiingereza mpaka kwanza kutafuta past tense ziliko. Yaani fanya kama unajiongelesha wewe. Sema neno lolote lililo ovu lisitoke, halafu bali lililo jema la kumfaa. Kwa lugha nyingine ni kwamba kielelezo cha wokovu wako ni pale ambapo utaweza kuishi kwa ajili ya mwingine. Kuna mtu anaelewa? Hata ukisema haleluya, nimeokoka nampenda Bwana Yesu, mbinguni tutaenda tutashangilia na malaika. Kuna watu wana mbwembwe nyingi sana. Lakini je, unaishi kwa ajili ya mwenzio? Umeokoka nampenda Yesu mbinguni. Who told you? Nani amekwambia? Nani amekwambia? Mpaka tuone kielelezo ndio tutajua umeokoka, unampenda Yesu na mbinguni utafanya nini? Utaenda. Mpaka pale tutakapoona una uwezo wa kuishi kwa ajili ya mtu mwingine, kwamba mdomo ni wa kwako, una uhuru wa kuongea chochote, lakini kama ndani yako nasukumwa kuchambua neno ili linalotoka limfae mwingine, wewe umeokoka. Haleluya.
Lakini sio wakati wa furaha. Kuna watu wakati wa furaha wana maneno yote. Yaani mpenda, yaani kwanza ukikutana naye anakuambia umependeza. Wakati mwenyewe unajijua kabisa leo kuna nati fulani nilichanganya mahesabu, lakini akikuta na kuingia umependeza mpendwa, mtibue tu kidogo, anasema sasa naona hapo nakoelekea ni kama unaanza kunivuruga. Halafu ukiiona sura yake unajua kabisa kwamba huyu kielelezo cha wokovu kwa hapo kimeenda likizo. Huyo mtu bado hajaokoka. Nataka nikwambie ili ujisaidie mwenyewe kujitazama. Halafu nikikuuliza kesho umeokoka, ama jirani yako akuuliza umeokoka, utakuwa na confidence na ujasiri wa kusema ndio ama hapana. Unaishi kwa ajili ya mwingine. Maandiko yanaelezaje? Jambo usilotaka kufanyiwa wewe usimfanyie mwingine. Kile ambacho wewe unataka ufanyiwe umfanyie mwingine pia. Maandiko yanasema ujimpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Hivyo ni vielelezo vya wokovu ambavyo tunatakiwa kuviona kwako. Yaani hutakiwi utuambie kwamba umeokoka ama haujaokoka. Yaani mimi ninavyoulizaga pale kwamba umeokoka ama hujaokoka ni ili kukusaidia kama hukuokoka uanze na ile hatua ya mwanzo ya kuongozwa sala ya toba. Lakini wokovu halisi tutauona ndani yako kwenye vielelezo vile. Vile vielelezo ndio vitakavyotuambia umeokoka ama hujaokoka. Kama utakuwa na uwezo wa kuishi kwa ajili ya mwingine, wewe umeokoka. Kama utakuwa na uwezo wa kuwa, kuna watu wanasemaga hivi, yani leo nilimsema mpaka roho yangu ikasuuzika. Hujaokoka bado. Kama mwenzako akiondoka analia, wewe ndio roho inasuuzika, wewe hujaokoka. Bado unahitaji msaada. Kuna mwingine anasema naomba niache niongee mpaka nimalize. Bado hujaokoka. Kwa sababu lazima ujifunze kuishi kwa ajili ya mwingine. Huo ndio wokovu na kielelezo chake. Haleluya. Tuendelee pale. Anasema hivi, wala mstari wa 30, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mmetiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Roho Mtakatifu huwa anahuzunishwa pale ambapo unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu anamhuzunisha. Alafu kwenye maandiko kuna mahali wanasema inafikia kipindi unamnyamazisha, unamtuliza. Hizo ni nyakati mbili. Kuna kipindi Roho wa Bwana yuko ndani yako, vielelezo vile unavikanyaga kanyaga, unavikanyaga kanyaga, ndani anahuzunika. Ukivikanyaga sana, ukivikanyaga sana, unamzimisha, anaondoka. Ukimzimisha ondoka, akiondoka hilo gari lishaingia polini. Na likishaingia polini, hukumu ya dhambi huwa haipo tena ndani ya mtu. Anafanya anachojisikia, hamna kitu kinachoweza kwa sababu tayari Roho Mtakatifu anaitambulisha dhambi ndani ya moyo wa mtu hayupo. Watu wengi sana huwa wanatamani wanapofika mahali hapa, kwa sababu wana uhakika na nguvu ya Mungu ya uponyaji iliyopo mahali hapa. Wanatamani kama mchungaji basi ende moja kwa moja kwenye maombi. Sikiliza, kama ndani yako hivi vielelezo visipokuwa dhahiri, hii ndio maana ya lile andiko linalosema pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji. Huiangalia nyumba yake, akirudi anachungulia vielelezo vipo. Akiona vimesafishwa, nyumba imesafishwa, yani kwamba hamna kielelezo hata kimoja, anasema anaenda kuwachukua marafiki zake wengine. Wangapi? Na yeye anakuwa wangapi? Alafu maandiko yanasema hali ya mtu yule mbaya kuliko ile ya wapi? Ya mwanzo. Kwa sababu kama Mungu ameweka vielelezo ndani yako, ukavizimisha, ukavipitisha tu, ukaviacha, hali ya mtu yule inakuwa mbaya sana. Nilikuwa nawapa mfano wa mtu ambaye hapa nimetoka kuwapa mfano wa mtu ambaye saizi amesema haji Kwa sababu kuna mahali alikanyaga vielelezo huko nyuma. Mpaka nikamwambia aje, akanishuhudia kwamba yule mtu ambaye alikuwa yuko kwenye process za kuenda kulipa mahali, saizi tayari ana mahusiano na mtu mwingine na ni ya wazi kabisa, wala hana hofu. Wala hana hofu. Sasa analia, nikamwambia sasa mimi kwa hapo, kwa sababu uko Dar es Salaam, kwa nini niongee na wewe kwenye simu? Njoo. Sasa kuja ndio hapa naogopa. Sasa nikienda anaanza kujiuliza, mchungaji swali lake litakuwa la kwanza lipi? Alafu sasa mchungaji ataniambia mbona nilikwambia? Alafu ana maswali mengi. Unajua yote maswali hayo anayojiuliza ni nini? Ile pepo moja lililokuwa linamsumbua sasa yapo 8. Moja tu lilimtoa jasho, sasa amekuja 8 yenye nguvu kuliko lile lililokuwa linamtoa jasho. Hali ya mtu huyo inakuwa mbaya kuliko ile. Sasa mtu wa namna hiyo kabla hujaanza kutoka, kwa sababu kuna watu kila siku wanaondoka, kapepo kamoja tunakatoa hapa, akiondoka ukimwangalia hivi unaona yako 8 ametulia tu. Yeye hajielewi kama yapo 8. Unakuta tu amekaa pale amepaka nani yake, jicho moja kumbe 8 ametulia. 8 ametulia pale yana ya. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaendelee kielelezo kingine kwenye ule mstari wa 31. Haleluya. Anasema uchungu wote, anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Sio vielelezo hivi? Sio vielelezo hivi? Ndio vielelezo vya wokovu. Haleluya. Hamna siku hizi mahali penye matatizo kama kwenye makanisa. Kwenye makanisa kuna shughuli. Labda kwa sababu mambo kama haya hatuyafundishi sana. Yaani siku hizi kila aina ya ubaya inapatikana makanisani. Ubaya unapatikana? Yaani makanisani ndipo watu wanaposemana vibaya tena. Makanisani kuna vitu vingine unakaa mpaka unajiuliza, sasa hii mtu anakuja kukupa kesi, anaieleza sasa, mbona hii kesi kama itakiwa niipeleke kwa serikali za mitaa? Unaona kabisa hii kesi ambayo imekaa kaa fulani kimtaani, na anayetakiwa kusikiliza sio mchungaji. Kwa sababu wachungaji tutakaposikiliza kesi ambazo serikali za mitaa hawezi kutatua. Nimeota hivi, nimeota nang'atwa na nyoka, asubuhi nimeamka mguu unauma, sijui uvimbe, nimeenda sio ameniambia tumbo limefanya nini. Hizo ndio kesi ambazo watumishi tunatakiwa tufanye nini? Tuzisolve. Lakini kuna kesi nyingine unailetwa kesi unauliza hii ni ya kanisani ama umesahau kwamba ilitakiwa iende sehemu nyingine. Mtu anakuja kutoa mashtaka. Kama juzi juzi hapa nilipokea mashtaka kule kwangu kule, binti mmoja anasema nitakupiga ngumi. Ni binti huyo anasema nitakutandika nini? Ngumi. Anasema nitapiga ngumi hapa mpaka mchanganyikiwe. Binti atangaza kutandika ngumi. Sasa ajiuliza hii kesi imekuja kwangu. Jamani mimi nifanyeje? Hii kesi si ilibidi iende serikali za mitaa jamani. Mtu ache tukemee mapepo. Katangaza kutandika ngumi. Akaambia yote atakaye kuja mtu napiga ngumi. Na huyu natandika, na huyu napiga. Ha! Imekuja nilichanganyikiwa. Nikasema sasa hili ni kanisa la mabondia ama ni kanisa la wanaoenda mbinguni? Na ni mtu ambaye anatarajia kwamba achumbiwe. Wanaume kuweni makini. Yaani huko honeymoon unakula ngumi moja. Watu wanauliza vipi, ulianguka, umegongwa na nini, umepata ajali wakati unarudi? Vielelezo Nawaambia mabinti, mnavyoangalia hawa jamaa, muangalie vielelezo hivi vinavyofundishwa. Ukishaona mtu anakaa hivi, hapo umemkorofisha na ni mchumba wako, naomba niache kwanza, nisije nikaua mtu, naomba niache. Ndio mchumba huyo. Niache, afu jasho linamtiririka, ni baridi, jasho linamtiririka, jicho limekuwa jekundu na mrefu, anasema niache, niache, nisije nikaua mtu, tuonane kesho, tuonane kesho. Alafu tukiona kesho umerudi, wewe lazima tukakupime akili, tujue zimo ama hazimo. Kuna vitu vingine umhitaji Roho Mtakatifu aanze kukushawishi. Kuna vitu vingine hata hivyo tu ni Roho wa Bwana anaongea na wewe. Pima. Vielelezo vya wokovu vipo. Kuna watu ambao wanauliza, nikae kwenye uchumba muda gani? Watu ukimwambia mwaka, hata ukamwambia miaka miwili, kama hajui aangalie vitu gani, hawezi saidika. Ni lazima aambiwe kwamba kama unakaa naye unamwangalia mwezi wa kwanza, wa pili, unaangalia vitu gani vya muhimu. Vitu vya muhimu unavyotakiwa uviangalie kwa mwenza wako ni vielelezo vya wokovu wake. Usiangalie anatembeaje, anapogeuka, amegeuka, anageuka. Hivyo sio vielelezo, havikusaidii hivyo. Hivyo ni vya baadaye sana, ama ni vya mwanzo sana. Ujue mnaendana vipi. Mimi nataka kaje pause pale niwe namwangalia hapa. Sawa. Ukishamjua kwamba mnaangalia hapa, atakuja wa design hiyo unayemwangalia hapa. Au wakati anishike hivi, anishike hivi, alafu nikilala hivi, awe anaweza kunibeba, ananizungusha, alafu ananiweka, si na nini na nini na nini. Ni vya mwanzo hivyo. Hivyo ni vya mwanzo, sijakwambia usiviangalie. Viangalie hivyo. Lakini baada ya hapo uje uangalie vielelezo vya wokovu. Tuangalie, je, anajua kusamehe kama hapa anaposema sameheni? Je, hana yuko vizuri sasa hivi, uchungu na uchungu ndani, je, anaweza kusamehe? Ipo siku wewe uliyotaka kunyanyua hivi, atakunyanyua, atakuzungusha, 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 hapa uko Manzese darajani kule, wanakuja kukuangalia madude ya manundu nundu, kisa ulilenga kwamba wewe nakuzungusha hivi kwa mapenzi, lakini ukuangalia vielelezo vya wokovu. Kumbe kuna kipindi wakati anazungusha hivi ghadhabu inaingia. Mama huyu nilimwona na kale kavulana hivi, kale ni kanani, hivi kale ni kanani, katakuwa ka boyfriend kake. Na wewe hujielewi. Unajua ananizungushaga tu hivi. Sikio unashangaa, mbona kama nimepaa? Kumbe ndio usharushwa. Kama tufe. Unaanza kuanza vitu, nitatulia shingo, kichwa, mguu. Kwa sababu gani? Wakati unachunguza mambo mengine, hukuchunguza mambo ya ndani ambavyo ni vielelezo vya wokovu. Anasema iweni watu wa kusamehe kama Mungu wenu anavyowasamehe ninyi. Ni kielelezo cha wokovu. Ukishindwa kusamehe, kuna mtu mwingine anakuambia, baba, yani nimejaribu kusamehe lakini kwa kweli kwa hili nimeshindwa. Sasa ukishashindwa, what next? Wenyewe wanazungu wanauliza, kinachofuatia ni nini? Kwa sababu utakata muunganiko na yule mtu, utakata muunganiko na Mungu, unabaki peke yako. Ikabodi inaitwa kwa kibiblia kwamba hakuna uwepo wa Bwana. Vielelezo. Mimi nashangaa sana, kuna watu wengine unakuta wanadhulumiwa hela. Yaani aliniambia ameokoka, nikasema basi tufanye biashara, niwe nampa hela, yeye anaenda kufuata mbao, alafu anazipakia kwenye lori zinakuja mimi nauza. Nikaambia ameokoka, ulijuaje ameokoka? Yaani alipokuja tu akasema Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza kwani nyinyi hamuonaje wao kwenye mihadhara wanaanza Bwana Yesu asifiwe? Amen. Tusifu Yesu Kristo. Amen. Asalamu alaykum. Si nini nini anasema zote. Je, yule naye ameokoka? Sasa wewe unatingishwa tu na maneno mawili. Mtu anakuja na vimistari viwili tu.
Weza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Mpendo sasa kashaokoka huyu, mpe hela akafuate mbao Iringa. Baada ya muda, baba, simu haipatikani. Sikiliza, issue sio simu kutokupatikana. Huwezi ukapima vielelezo kiharaka haraka hivyo. Lazima baadhi ya vitu vione vikiwa vimeambatana kwa pamoja. Maanake vielelezo ni vingi. Mimi navieleza hapa vichache tu, na hapa maandiko yameeleza vichache tu, lakini vielelezo ni vingi sana. Ukiendelea hata hapa kwenye sura ile ya 5, umemaliza sura ya 4 pale. Umemaliza sura ya 4, si ndivyo? Amesema tena iweni, ile mstari wa 32 kwenye sura ya 4, anasema tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo anavyowasamehe ninyi. Tungeanza kuchambua kimoja kimoja pale, tungeangalia mambo ya kusamehe, tungeangalia mambo ya huruma, tungeangalia mambo ya ubaya wao wote kutokuwepo na mambo mengi. Nataka wewe mwenyewe uende ukachambue moja baada ya jingine, lakini kuna mtu unakuta hana huruma. Yaani kisa mmegombana hata uangukie pua na utangoa meno, nakwambia mwaka huu. Sio huruma hiyo. Lakini mtu mwenye huruma hata mkigombana likikutokea baya, anaweka magomvi pembeni, anakuja na kusaidia kwanza. Halafu baadaye anarudia mambo yale ya mwanzo. Ujue huyo hapo kuna vitu havijakaa sawa huku, lakini huku vimekaa sawa. Unajua huyu ni mtu mwenye huruma. Huyu mtu mwenye huruma. Halafu unaanza kuliangalia lile mlilogombana litakaa kwa muda gani. Sawa sawa. Ukiona limekaa saa moja, saa la pili, saa la tatu kimuongelesha, unaona kama anasema bwana basi yaishe. Unamwambia ana huruma, lakini anafanya nini? Anasamehe. Unaweka tiki zako pale. Hizo diary huwa mnaandika nini za nyumbani? Ndio mambo hayo, unaweka tiki vitu vyako pale. Sawa sawa. Ukishaacha hivi vya kibinadamu huku, mrefu ndio, msafi ndio, anaongeaje? Anaongea sana kidogo, hivyo ni vya kinyumbani nyumbani huko. Lakini unakuja baadaye vya kiroho. Maana vya kinyumbani navyo vina nafasi yake. So unakuwa na mwanaume hajaulizwa swali kashajibu. Konda anauliza unashikia wapi mwanaume wako? Mwananyamala huyu anachoka, niliona kama anaongea na jirani yake, anashuka Mwananyamala. Sasa huyo mwanaume wa namna hiyo unampeleka wapi? Si atanunua kesi za mtaa wote. Yeah. Lazima mtu aweze kujibu linalomhusu. Lisilomhusu hata kama anajua kae. Kuna wengine hawezagi kuona analolijua anaongea mwingine. Mwingine akishaanza kusema huyu wewe huelewi, wewe huelewi, wewe hujui, mimi nakwambia mimi naelewa. Yule pale anataka yeye ndio awe wa kwanza kufanya nini? Kuongea. Hivi ni vigezo vya kibinadamu na viweka huko, kama vinakukwaza huyo mtu mweke X mapema. Lakini lazima uje kuangalia na vielelezo vya kiwokovu. Sio unakuja unaniuliza mchungaji, nataka kujua mme wangu ameokoka ama hajaokoka. Wewe uko Mwanza, mimi niko Dar. Kuna vitu vingine wokovu mimi leo naweza nikaskani hapa katika ulimwengu wa roho, Bwana akaniambia, lakini kuna vitu vingi ambavyo ni vielelezo vya wokovu. Unaunganisha mambo mengi sana. Mchungulie tu hata namna anavyomuongelea mtu mwingine. Mwangalie anamuongeleaje mtu mwingine. Ukishaona anamuongelea mtu mwingine vibaya, ujue halina upendo hilo. Kwa sababu upendo hauhifadhi mabaya. Upendo husitiri wingi wa dhambi. Ukiona namuongelea mtu vibaya, ujue hata wewe siku ukikorofishana tu, akienda kwa wazazi wako, yote atayaweka wapi? Lakini upendo husitiri wingi wa dhambi. Na upendo husitiri wingi wa dhambi kwa mtu yeyote. Hata muelezee, unajua yule ana uzuri wake, yule ni mtu mwema, ana udhaifu mdogo tu kwamba huwa hawezi kuvumilia, lakini yani unaona mtu udhaifu anauongelea uzuri anauongelea. Lakini ukishaona mtu anakuja yule yule hamna binadamu pale, yule ni mzoga mtupu. Halafu baada ya kushaongea ongea pale anasema ajitahidi tahidi, msafi safi tu. Yaani mazuri mazuri anadakia dakika moja tu, mabaya anaongelea masaa mengi. Ujue huyo mtu hata kama anamzungumzia mtu mwingine hana wokovu wa kweli. Wokovu wa kweli una huruma, wokovu wa kweli una upendo, wokovu wa kweli unampenda mtu kama nafsi yake.
Kama vile ambavyo hataki asemwe vibaya, hawezi kumsema mtu vibaya. Huo ndio wokovu na ndio kielelezo muhimu ambacho unaweza kujua huyu mtu ameokoka ama hajaokoka. Au kielelezo cha wewe kujijua umeokoka ama. Ukishaona watu wanamsema mtu vibaya sana, wanasema vibaya, naomba kiti, naomba kiti, naomba kiti, naomba kiti, naomba kiti. Yaani wewe unataka kufanya nini? Ukae hapa sasa, naomba mrudie, kuna dakika 10 sikuwepo. Naomba kama una rewind vile ujue wewe hujaokoka bado. Lakini aliyeokoka akifika akiona mtu anasema vibaya, moyo wa upendo anasema siwezi kukaa hapa, anaondoka. Ni kielelezo cha kwanza, huyu mtu ameokoka ama wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu ambavyo huwezi mtu akaongea mbele yako. Kuna watu wengine hawajuagi kudanganya, hawezi. Lakini kuna mwingine anasema ameokoka, lakini kuna mahali fulani akiona kuna maslahi fulani anasema Bwana Yesu tanisamehe tu. Na kuna mtu mwingine akaja hapa akasema, baba, ikabidi tu niongee uongo mtakatifu. Nikamwambia hakunaga uongo. Uongo ni uongo. Kwa sababu gani? Kielelezo cha wokovu hakiwezi kuongea uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari sura ya 5 mstari wa kwanza unasema hivi, tasoma tu haraka. Anasema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo. Mkaenende katika nini? Katika nini? Kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote, wala kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Kama iwastahilivyo wa nani? Wewe hapa ni mtakatifu ama sio mtakatifu? Utamjuaje jirani yako ni mtakatifu ama sio mtakatifu? Kuna vielelezo mbalimbali ukivijumlisha vitatu vinne, ujue huyo ni mtakatifu. Haleluya. Usianze kukusanya vielelezo vya udhaifu, kusanya vielelezo vile ambavyo ni positive, positive, alafu jua kabisa kwamba huyu ameokoka, huyu ni mtakatifu kwa ajili ya vile vielelezo. Ukishaona mtu anajiongelea rafu, anajiongelea rafu, anaumiza, analalua mioyo ya watu, analalua mioyo ya watu, alafu baadaye anasema samahani, zilikuwa ni hasira tu zile, alafu anaondoka. Ameongea maneno ya hovyo nusu saa, halafu samahani anairashia tu, yani kama kwenye bakuli unalo, kwenye ile sufuria unalopika, eh? Uwezo kaweka kiwango sawa cha chumvi kwenye ile sufuria. Haleluya. Si unapika, wale wapishi mnajua mnapika, eh? Alafu chumvi unachukua ndio unaanza kufanya hivi, si ndio? Kwa nini usipime kilo moja ya chumvi, kilo moja ya unga? Patalika hapo. Yeah? Lazima uweke wenyewe wa mama, mnanielewa, si ndivyo? Mna mambo yenu mnajua, mnafanya hivi alafu mnaanza kukadiria. Hapo ndio mama ukimsemesha akujibu za tulia wewe, anaogopa kwanza asifanye nini? Asizidishe. Kwa sababu gani? Lazima ujue kukadiria mambo. Chumvi iwe kwenye kiwango chake. Ukizidisha umeharibu mambo. Sasa unakuta mtu anaweka uharibifu kibao, chumvi anakuja anafanya che, afa anaondoka. Yaani samahani, samahani ameondoka. Sikiliza, ujue ndani yake wokovu haujakamilika. Aliyeokoka ama wewe kama unataka kujijua umeokoka, maumivu unayoyapata ukimtendea mtu kosa ni kielelezo cha wokovu wako. Unavomfuata mtu na kumuomba msamaha mpaka uone ameridhika. Kuna wengine huwa wanaenda zaidi, anaenda kuomba msamaha amebeba na zawadi. Mmeshawaonaga watu wa namna hiyo? Anaenda amebeba zawadi sana, ndugu, naomba unisamehe. Kwa sababu zawadi huwa inafanya upatanisho. Mtu akiichungulia ile zawadi, asipokubali hapa anaondoka naye, yameisha. Lakini kwa nini ameenda na zawadi? Ili ahakikishe yule mtu aliyemkosea kasamehe kweli kweli. Wewe uliyeibeba zawadi na kwenda kuomba msamaha umeokoka. Lakini ukiona tu unafanya uharibifu afu naomba tu juu juu, Alafu na wengine wanaona kama kuomba msamaha ni kujidhalilisha. Anaungaunga na maneno fulani hivi. Kama unaona nimekukosea basi unisamehe. Usiseme kama. Ndio maana watu wengi huwa hawaelewi maandiko yanavyosema ungama na tubu ni vitu viwili tofauti. Kwenye maandiko ungama ni unaenda ambia Mungu, nimezini. Nimezini mimi. Tena ukienda kwa Mungu kuungama unajiachia, unataja hadi jina lake kabisa. Mungu, mimi ni mjinga, nimezini na mtu fulani. Tena mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ona Mungu, na jana nimezini mimi. Mungu, nimeiba, ni mimi nimeiba, ni mimi nimeiba. Hilo ni nini? Ungamo lina nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Halafu baadaye unaambia Mungu, naomba unisamehe. Kwenye yapi? Ulioyaungama ndani yako ya kwamba nimetenda. Hata ukiwa na mtoto, watoto wawili unao, mmoja ametenda kosa afa anakataa, ambia mimi sijaiba. Umeiba? Sijaiba. Umeiba? Sijaiba mama, lakini kama vipi basi nisamehe tu, kama unadhani nimeiba nisamehe tu. Umeiba? Sijaiba, lakini kama ili kumaliza haya mambo tusiende mbali, bora ufanye nini? Unisamehe. Si ipo mijitu ya namna hiyo. Lakini kuna mtoto mwingine anakuja anambia, mama mimi nimeiba. Nimeiba. Ni mimi nimeiba Mungu. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Ni yupi utamsamehe vizuri? Aliyeungama ya kwamba mimi nimefanya nini? Nimeiba. Yule aliyekuwa anataka kufunika funika yule unamweka kando. Ule sio msamaha wa kweli. Ile sio toba ya kweli. Kwa watu wengi wao wanadhani wanaomba toba, kumbe huwa hawajawahi omba toba. Kwa sababu gani? Ule unafukia fukia mabonde. Unaingia kwenye toba sasa, Baba naomba toba kwa yale ambayo nimeona, nimesikia, nimeongea. Kama vile huyaelewi. Hapa nasema hivi, na ninalolikumbuka na nisilolikumbuka. Mungu anakuangalia, ndio mtoto gani huyu? Ndio kama lile toto la mwanzo lile ambalo anasema kama nimekosea Bwana anafanya nini? Anaingia sasa, naomba nisamehe kwa yale ninayoyajua na nisiyoyajua. Hapo ndio ameingia kwenye toba. Ona haraka yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo anaanza, tunaomba toba kwa yale ninayoyajua na nisiyoyajua, kwa yale niliyoyaona, niliyotazama, labda niliyashika na kuyahisi. Baba, ninaomba fungua milango ya hela. Fungua milango ya hela Mungu wangu. Mungu anakupiga X, anambia kaa pembeni kwanza, endelea kupiga kelele zako. Lakini yupo mtu anayetulia pale. Kuna wale walioendaga kambi kipindi cha nyuma wanaelewa. Tunapiga toba masaa na masaa, mtu anatoka huko mwepesi kama karatasi. Kwa sababu nini? Toba ya kweli ni kielelezo cha wokovu pia. Fukia fukia mabonde, we bado hujaokoka. Nenda mbele za Bwana kwa toba ya kweli, umwambie Mungu, nimekutenda wewe dhambi. Angalia jinsi Daudi alivyoenda kwa Bathsheba. Ameenda gorofani, kamwona mama watu anaoga kule, akaambia, wewe maskari, leteni yule maskari, chukua. Akapeleka. Mume wake yuko wapi? Kwenye vita. Jamaa akaenda akatulia na Bathsheba, na bado ana wake lukuki humo ndani, lakini kakomaa na yule mke wa watu. Baada ya kutenda vile, sasa sijui akamwona huyu Bathsheba, huyu ni mwache. Akamwambia nenda mkamweke mume wake mbele kule kwenye vita, ili jamaa wampige. Kweli mume wake akaenda, yule jemedali wake akampeleka, akapigwa yule mume wake akafa. Afu yeye akachukua huyu akaoa. Alafu Nathan nabii akaenda akamwambia, wewe ni mfalme. Hivi kwa mfano, anaambia hivi kwa mfano wewe unaletewa kesi hii uihukumu. Anasema, he, niambie hiyo kesi nikueleze nitakavyohukumu. Akasema kuna mtu alikuwa na kang'ombe kake kamoja pale. Alafu nakuta kuna huyu tajiri ana mang'ombe mengi. Huyu tajiri mgeni amekuja akawaacha ng'ombe wake hawa wengi.
Akaenda kwa yule maskini akachukua kale kang'ombe kake, ndio akachinja akampa mgeni wake. Hivi wewe kesi kama hiyo mfalme ukiletewa utaifanyeje? Utaihukumu vipi? Daudi akasema, yani nitakachomfanya, yani naomba kwanza niache kwanza. Huyo mtu ni yupo ama unanisimulia story? Kwa sababu naona kama hasira zimenikamata. Alafu Nathan akasema huyo mtu yupo. Yupo sasa, yupo. Na huyo mtu ni wewe. Ambia ni wewe. Umeacha wake zako wote hawa, umeenda kumchukua Bathsheba kule, mtoto nani, mke wa mtu ambaye ana mke, wewe unaye wengi huku. Hiyo ni taarifa nimeambiwa niilete kwa Mungu, nimeambiwa niilete kwako. Nathan akaondoka. Hey. Daudi jasho limeanza kumtoka. Jasho linamtoka. Alafu ndio utajua kwa nini Mungu anajivunia na Daudi. Anasema nampenda Daudi. Utajua kwa sababu gani? Ukiisoma kama kweli wewe ni msomaji wa mstari kwa mstari, ile Zaburi ya 51 kaisome. Ile ndio Zaburi ambayo Daudi anaenda mbele za Mungu kuomba toba. Anasema, e Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, futa makosa yangu yote, nitakase. Amejitetea jamaa, akaanza ni kueleza kwamba mimi najua nimezaliwa katika nini, mama yangu alichukua mimba hatiani, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni mwako, na utanijulisha hekima kwa siri. Hivi pale hata kama ungekuwa we Mungu ungesemaje? Kwa sababu gani? Viwango vya toba. Nataka nikwambie, viwango vya toba ni kielelezo cha wokovu wako. Kwa ajili ya muda naomba tuishie hapa. Haleluya.